Ni kipindi chako pendwa cha kilimo na mifugo kutokea Israel, ambapo katika mada ya leo tunaelekea Nir Oz, kijiji cha ushirika, ambapo Bwana Pilato atatuambia namna gani mtu anachagua ng'ombe wa maziwa. Lakini pia vile vile kwenye Emb Sema ilikuwa hatari sana. Tulienda shule afu tukawa tuna neno linalosema we need structure and infrastructure in agriculture.
We need instructions and infrastructure.
Wafilipino walipoteana kabisa, Watanzania pia na wenyewe somehow walipoteana.
We need structure in infrastructure in agriculture.
Lakini pia vile vile siku ya leo nina furaha sana kwa sababu jana ilikuwa birthday yangu, lakini pia jana ilikuwa graduation yetu ambayo wenzetu wa huko Tanzania, chuo cha Sokoine University of Agriculture, walituwakilisha vizuri sana. Na pia vile vile kuna wenzetu tuliokuja nao huku, sijui walitolea wapi majoo, ila nao walituwakilisha vizuri sana. Na hizo ndio picha zao, lakini shout out kwao, pia wamefanya jambo zuri. So tuungane katika kipindi chetu. Kabla tujaenda kwenye kipindi chetu, kumbuka kusubscribe channel yangu, comment, like na ushare kwa wengine ili waendelee kupata mada ya leo, wajifunze mambo mbalimbali. Pia Emb Sema wafurahi pamoja.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.
Karibu tena kwenye kipindi chako cha kilimo na mifugo. Mimi naitwa Abasi Alfani au unaweza ukaniita Bwana Shamba, na hichi ni kipindi cha kilimo na mifugo kikikujia direct kutokea Israel. Kama unavyojua kuna wanafunzi mbalimbali waliotoka Tanzania wamekuja kujifunza kilimo na mifugo, na nimeshaanza tour ya kuwapitia mwanafunzi mmoja mmoja wakufundishe wewe mambo gani wanajifunza huku. Na hapa tuko na Bwana Pilato Nazareno. Haya, huyu ni mwenzetu ambaye tumetoka naye Tanzania na anajifunza kuhusu ng'ombe wa maziwa, na tuko naye hapa, na hapa ni kwenye kijiji cha ushirika ambacho kinaitwa Nir Maoz. Leo atatufundisha namna gani unaweza ukachagua ng'ombe wako wa maziwa akawa vizuri kabisa na uweze kupata faida katika ng'ombe wako hawa.
Naam, utakuwa na mimi Pilato Waya. Siku ya leo nitakwenda kufundisha ni jinsi gani unaweza kumchagua ng'ombe wako kwa ajili ya kuweza kuanzisha shamba lako la ng'ombe wa maziwa. Usitoke nje ya chaneli yetu. Leo tutakuletea kipindi ambacho utaweza kujua jinsi gani unaweza kumchagua ng'ombe wako kwa ajili ya kuweza kuanzisha shamba la ng'ombe wa maziwa. Kuna vitu vichache ambavyo wewe kama mkulima unatakiwa kuweza kuvifanya. Kwanza kabisa lazima uanze kujua kwamba ni ng'ombe aina gani unaenda kuanza naye, ambapo tuna aina kama nne hivi za ng'ombe wa maziwa. Kuna ng'ombe aina ya Friesian, kuna Ashai, kuna Jersey, alafu kuna Gansia. Hizo ni aina kama nne hivi za ng'ombe wa maziwa. Sasa kwenye uchaguzi wa ng'ombe wako hawa wa maziwa, hizo aina nne, kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa kuviangalia. Cha kwanza, angalia soko lako linahitaji nini, pia angalia ni mazingira gani ambayo ng'ombe wako anaweza akaishi. Mfano kwenye mazingira hapo, kama wewe ni mtu ambaye unaishi Dar es Salaam, kwako chagua ng'ombe ambaye anaweza kustahimili mazingira ya joto. Kwa hiyo ng'ombe mfano kama Jersey atakuwa bora kwako. Mfano kama wewe unaishi mazingira kama Iringa, Mbeya au maeneo yenye baridi, ng'ombe wa maziwa mfano Friesian kwako atakuwa ni bora. Je, unajua ni vitu gani ambavyo ng'ombe wako unayetaka kumfuga inatakiwa awe navyo? Siku ya leo nitakujulisha hivyo vitu. Cha kwanza tutaangalia, itabidi uangalie swala la kiwele cha ng'ombe wako. Tunahitaji kiwele ambacho hakitakuwa kimevuka magoti ya ng'ombe wako. Umeona? Kwa hiyo kiwe kimejishikiza vizuri upande wake wa juu. Hatuhitaji kiwele ambacho kitakuwa kina bembea bembea, kwa sababu ng'ombe wako kidogo atakutana matatizo mfano ya magonjwa kama mastitis. Kwa hiyo kwako itakuwa ni changamoto. Pia itabidi uangalie zile titi za kamlia. Tunahitaji titi ambazo ukubwa wake unahitajika uwe kama kidole chako hiki hapa cha mwisho, umeona? Au urefu wake tunahitaji iwe kama kidole hiki hapo chako cha mwisho. Ya, urefu kama inchi 3 hivi. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuliangalia kwa ng'ombe wako ni swala la uimara wa miguu yake. Umeona? Unahitaji ng'ombe ambaye hatakuwa na matatizo ya miguu. Kwa hiyo awe kidogo ni mnyama ambaye anaweza akasimama mwenyewe na kutembea mwenyewe bila kuweza kuhitaji nguvu nyingine ya ziada. Pia lazima uangalie ukubwa wa kifua chake, ambapo utaangalia miguu yake ya mbele, katikati ya mguu wake mmoja na mwingine, ile space kati ya mguu mmoja na mwingine ndio itakujulisha kwamba ng'ombe wako ni bora. Kwa hiyo uwe kidogo at least ng'ombe wako ana space kubwa kati ya mguu mmoja na mwingine. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuangalia kwa ng'ombe wako ni swala la mbavu zake, Angalau kwa kila ubavu mmoja wa ng'ombe uwe na uwezo wa kuweka vidole viwili, ng'ombe wako atakuwa bora kwa ajili ya shamba lako la maziwa. Jambo la nne, tunamhitaji ng'ombe ambaye atakuwa na mdomo mkubwa, umeona, kwa ajili ya kuweza kutafuna chakula chake. Kwa hiyo tafuta ng'ombe ambaye kidogo mdomo wake ukiangalia anaweza kutafuna chakula cha kutosha. Hapo mambo yatakuwa sawa kabisa shambani kwako. Jambo la tano ambalo ni la msingi sana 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 kwenye shamba lako, lazima uende kuangalia rekodi za mnyama wako, umeona, kwa sababu lengo letu ni kwa ajili ya kuweza kuzalisha maziwa. Kwa hiyo angalia kwenye rekodi, angalia mnyama ambaye historia yake hana matatizo ya magonjwa magonjwa. Pia tunahitaji ng'ombe ambaye atakuwa na matoa maziwa ya kutosha, na kingine asiwe na matatizo matatizo, mfano ya kuweza kutoa mimba mara nyingi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba shambani kwako yule ng'ombe wako anaweza kuzalisha ndama wa kutosha ili wewe kuweza kuendeleza shamba lako. Naam, hayo ndio mambo ya msingi ambayo wewe kama mkulima unatakiwa kuweza kuyangalia ili kuweza kuanzisha shamba lako la maziwa. Yeah. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Nashukuru Mr. Abbas kwa kuweza kututembelea kibuti kwetu. Hakika tumeenjoy sana.
Naam, na huu ndo mwisho wa mada ya leo. Kumbuka mwisho wa mada hii ni mwanzo wa mada nyingine. Mimi naitwa Abasi Alfani, Instagram natumia abasi_alfani au unaweza ukaniita Bwana Shamba. Ili kuendeleza mambo kama haya, kumbuka kusubscribe channel yetu, thumbs up, like, weka comment kwamba umeonaje kipindi. Je, una swali la kumuuliza Bwana Pilato Nazareno haya ili tuweze kumpatia swali hilo na atakupa jibu. Kumbuka hichi ni kipindi cha kilimo na mifugo kikikujia direct from Israel. Asante sana Bwana Pilato haya. Tunashukuru kwa kuwa na wewe katika kipindi hichi cha leo. Anaitwa Pilato haya, ni animal scientist.
Asante sana.
Wenzake wana graduate, yeye yuko shambani. Ciao.
Habari za muda huu bwana, leo tulikuwa tunapita tumekutana na ndugu zetu hapa shule, na kwenye Emb sema leo tulikuwa tunatumia neno la Kiingereza kidogo, tulikuwa tunasema waseme we need structure and infrastructure in agriculture. Say we need structure and infrastructure in agriculture.
We need instruction, infrastructure and agriculture. What's that?
Say we need structure and infrastructure in agriculture.
We need instruction and infrastructure. Ano? Di ko magets.
We need structure and infrastructure in agriculture.
We need instruction. I don't know, my friend.
Infrastructure, ano ba yun? Infrastructure?
We need structure and infrastructure in agriculture.
We need instruction in the infrastructure in agriculture.
Yeah.
Yeah.
We need structure and infrastructure in agriculture.
What?
You can say?
Can you repeat?
We need structure and infrastructure in agriculture.
We need instruction
Instruction
in
in
infra.
I can't
Okay. Subscribe in Shamba YouTube channel.
Yeah.
Bwana Shamba.
Yes.
Hello guys, subscribe and Bwana Shamba channel, YouTube channel. Woo! Woo, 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 woo.
Nyumba. Habari zenu?
Salama, ni aje?
Hapa nimeingilia story bana, mimi nataka mseme neno moja, sawa? Inabidi useme we need structure and infrastructure in agriculture.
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 Ah, sema mara mbili haraka haraka. Yaani rudia, we need infrastructure and infrastructure in agriculture mara mbili kwa haraka haraka.
We need structure and infrastructure in agriculture. We need structure and infrastructure in agriculture.
Ah, mabrother wako vizuri. Wameweza kusema we need structure and infrastructure in agriculture. Ah, kuna sister mmoja. Bwana, session ni msema leo wameongea wa Filipini, pia wameongea ndugu zetu hapa wa Tanzania. Hapa tuko na mzee mpana Mr.
Ndio mfano.
Paroko, nani asiyemjua, amekula suti kama kawaida.
CEO at the Great Nation.
Au sio?
Ah, ndo masuala ya manager, unajua.
Ila we need structure
In infrastructure in agriculture.
Haya bwana. Jamani, haya waambieni basi wa subscribe eh. Yes.
Subscribe or
Subscribe.
Don't forget to subscribe.
Msisahau kusubscribe kwenye channel yetu.
Don't forget to subscribe in our channel.
Ya subscribe channel ya Bwana Shamba, comment, thumbs up, like kama zote. Comment zako ndo zinafanya sisi tuendelee kutengeneza vitu vizuri. Umeona watu walivyopoteana, lakini all in all ndo hivyo. Kwa hiyo make sure una subscribe channel yangu, thumbs up, like, comment nyingi sana hapo chini.
Tanzania.
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.